Umemsikia DJ7 anasema kwamba anawish kwamba aone kwamba Harmonize na Posh Queen wanaoana.
Kwani yeye nani? Unajua mimi jamaa simuelewi huyu. Huyu akiona watu wameongelei, amefeli, ya trend, anakuja kwa trend kwa Harmonize. Yes, ndio sema amechukuliwa mlembo na Mnyamwezi. Au leo hii atakuwa wane, si ndio? Atafute kuku wake naye amuoe, atuache na maisha yetu sisi. Sisi tutaoa muda wote saa yote tunavyotaka sisi. Umesoma sijui? Alafu Harmonize hapangiwi kuoa ujue. Umesoma? Si mlimpangia kuoa nyinyi nani Kajala? Yuko wapi? Nyinyi wenyewe ndio mmemwachanisha na Kajala nyinyi. Alafu leo hii mnakuja tima bado kwanza tunakula kwanza ulimbo usiku ndo tunachukua ndege wetu tunakaa naye ndani. Yaani Posh Queen bado yupo sana na ataenjoy sana. Kwanza Posh Queen ndo mwanamke wa kwanza Tanzania kuja kwenye event ya Harmonize, rais anampa mkono. Uongo? Au uongo? Sio kwenye matamasha ya CCM. Sio huko. Huko si hata mimi namuona yule pale Mama Samia Kizimkazi. Si ndio? Yaani umemuita sehemu ya kwako Mlimani City, sitaki kitu chochote hapa, Mama Kizimkazi anakuja hapa. Sawa sawa. Nani kama sio Posh Queen peke yake? Posh Queen ndo ndoto yake naye imetimia. Kukutana na Mama Kizimkazi kwa mara ya kwanza, anashika naye mkono, yuko na Mnyamwezi.
Bila Harmonize singekutana naye.
Asingekutana naye mpaka anakufa. Wewe rais mchezo hivyo hivi hivi, unaelewa maana neno rais? Unaelewa maana yake? Kama unaelewa maana neno rais, zima msondo.
Okay,
Rais ni mtu mwingine. Rais, yani naweza nikasema baada kuna Mungu, sawa, kuna mama, alafu na baba. Kwenye ulimwengu ambao umetuzunguka wa sasa hivi, anayekuja ni rais. Uongo? Naongopa. Imisha hiyo.
kwa hiyo manager, tunamtafsiri vipi DJ7 kwa kusema kwamba
DJ7 bana, simpiga kibodi bana, ana mipango bana. Nimekuambia mtafute naye wa kwake mtaani huko afunge naye ndoa. Sisi muda wa ndoa bado. Sawa? Ndo kwanza penzi bichi lile.
pengine labda kakubali kwamba yes ameshindwa.
Wewe nilishakwambia ana dola 5,000 kila siku, ana dola 2,000 kumpa Posh Queen yule daily. Dola 2,000 hela ndogo sana hiyo kwa Harmonize.
Kwa dola 2000 unapata Posh Queen.
Dola buku tu, sio kumpata. Wewe dola 2,000 umpate Posh Queen. Nimekuambia hivi, hela ya matumizi ya Posh Queen kima cha chini dola 2,000. Wewe unayo na mnyangu mipa kama mimi? Na mnyangu mipa unaelewa manake? Yaani maskini mwenzangu mimi na wewe hela unayo? Harmonize kashanielewa hapo. Nimeongea kimakonde kidogo.
Okay,
Kwa hiyo tusiwe na tamaa. Ndio maana mimi nilimshauri kipindi kile mpiga kibodi ambaye ni sijui nani mnamuita, sawa bana. Mwenyewe sijui nilimshauri, blaza, wewe ni na mnyangu mipa. Yaani wewe ni maskini mwenzangu. Sawa, tusishindane na vitu vikuu. Sawa. Harmonize sio mtu wa kushindana naye kwenye watoto wa kike hadi kwenye maisha. Yale ni maisha yake Mungu ameshampa. Sawa bana. Wewe mpiga kibodi au sawa bana? Kama umeshapepea kule mkataba umeisha, katafute kibodi zingine upige, kuna shida. Yeye anakuja, amenichukulia demu wangu, amenichukulia demu wangu. Wewe una uwezo kumpa Posh Queen dola 2,000 kila siku asubuhi kukicha, unaenda kazini dola chapati zile zikae mbili pale au moja. Chips hizo mbili au moja ikae mezani pap, mama akiamka anaona yes, yeah, analala usingizi kwenye bed water. Ana bed water kumweka Posh Queen. Unajua bed water? Sasa Harmonize analia bed water. Yaani ukilala kama baharini maji ni hang hang. Umeelewa? Soma godoro letu hayo, ukilala umeshiba usiku, ukiamka asubuhi tumbo limekaa kama chapati. Wao na wao wanaoga kama wanaogelea baharini kama kuna boat hivi. Umesoma sijui? Ana bedi kama hiyo.
Okay, manager, Harmonize alikuja kuposti video, I mean picha ya gorofa ambapo amesema kwamba ni mjengo wake mpya unamalizika, ataufanya sehemu ya gym pamoja na saluni. Gym kwa ajili yake, saluni kwa ajili ya Posh Queen.
Ndio.
Nataka tuzungumzie Harmonize mpaka kuweza kumjengea saluni Posh Queen, lakini ni kawaida yake kuweza kutoa kile ambacho kinampa furaha. Tumeona kina Kajala akiwapa magari, pia tunaona Posh Queen naye anamjengea.
Point yako msingi ni nini? Acha.
Point yangu ni kwamba Harmonize amekuja na mjengo mpya, gym pamoja na saluni. Thamani gani ambayo ameweza kumpatia Posh Queen mpaka kumjengea saluni?
Kwani wewe ule mjengo ndo mnauona leo juzi? Nyinyi mara mwisho jembe na jembe, si mnakumbuka kama alikuwa amepost. Mkaanza redio ile. Konde Gang ile. Nini sijui. Tatizo nyinyi mnashindwa kukaa na vitu. Mkiona mnapepea pepesa macho ukisha bila maelekezo, lakini sasa mwisho wa siku ndio hivyo tena ameshakwambia kwamba ile mambo ya kujenga jenga kwa Harmonize ni vitu vidogo.
Aliposti tu bila maelekezo.
Oya, mimi nikikwambia nyumba Harmonize anaweza kutengeneza hapa mjini unaweza kukimbia hapa. Sema kwa chini ya carpet.
Siwezi kuongea, naweza nikakosa dola 100 100. Mwenyewe sijue, lakini mwisho wa siku anachokifanya Harmonize iko sahihi, sawa bana. Wewe unampenda au umpende? Yaani wewe furaha yako nini? Kama wewe kweli una mpenzi wako unampenda, unashindwa kumpa kitu ambacho unaamini kabisa ukimpa atafurahi. Eh?
Nampa.
Nakuuliza wewe.
Nampa.
Sawa. Mimi hapa mama watoto wangu au mke wangu nimemfungulia saluni ya kike. Nimetumia kama milioni 8 hivi. Nimemfungulia. Sasa nizalia kitoto. Alafu kitoto kina akili. Alafu nilikuwa na ndoto ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike mzuri kama unavyomwona Zuu. Unaona nikimposta Zuu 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 namlea Zuu namlea Zuu. Amefanana kinyama na Zuu.
Azo Konde.
Mimi mtoto wangu nikipiga picha nikipiga naye mimi kwenye comment naambia yule mtoto wa Zuu nalea. Mimi naleaje sasa mtoto wa Harmonize? Mwanangu la sasa wajue. Umeelewa sijue? Lakini unaompenda, yani unayempenda una uwezo kumfanyia chochote. Sasa Harmonize kwani Harmonize Kajala alimpa nini? Sasa alimpa range ngapi zile? Nyumba ngapi zile? Ukija kujenga Kigamboni kwetu nyumba ngapi? Umeshauzua kiwanja chako Geza huko unajenga nyumba ngapi range zile Kajala 1 Kajala 2 unatuma laki unataka change. Kwa hiyo yule ninachompenda kwamba yeye anaamini kabisa nikimpenda mwanamke, si ndio bana? Basi ukubwa wake yeye na ustaa wake yeye na muonekano wake yeye na heshima anayopewa na nchi mpaka na mama Kizimkazi, basi hadi mkewe apewe heshima hiyo au mpenzi wake apewe heshima hiyo, sio kwa ubaya. Umesoma? Okay, mimi kwa mfano nimekwambia mke wangu nimemfungua na mtoto nimemfungulia saluni. Sawa? Si kuna mtoto pale na leseni kila kitu nimeandika jina la mtoto. Yaani kwamba hata yeye anaweza kapepea wakaja watu kufanya kazi mtoto akaenda shule. Umesoma? Sio unanielewa ninachokiongea hapa? Sio unanielewa? Yaani yeye anaweza kapepea alafu nikaleta watu wakafanya kazi, dogo janja akaendelea kubring bring kama kawaida. Kwa sababu ana ndoto za hela hela yule. Sasa hawezi kuishi
Huyo meneja Dingano. Huyo ni meneja.
Huyo dingano mtumbadi. Sawa? Ila Harmonize kama Kajala alimpa range au sio bana, na akamnunulia na akamfungulia duka mwanawe.
Harmonize.
Duka la bang bang kubwa la nguo, afu anaenda kuchukua mzigo mwingine kwa mshua. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku aliwapenda au sio bana, na mwisho wa siku wameachana kwa amani. Range sasa amechukua. Duka sasa alichukua. Maisha yanaendelea. Kaja Posho Queen mtu na nusu. Unajua shida ya Posho Queen ni mtu na nusu. Wale wengine walikuwa robo na nusu. Sisi tunaelewa? Nyinyi mnashindwa kuelewa.
Posh Queen.
Mtu na nusu.
Wale wengine.
Robo na nusu. Posho Queen namba E, yeye namba A, namba B. Sasa lazima hapa kuna robo na nusu alafu na mtu na nusu. Kwa hiyo Posho Queen ni mtu na nusu. Acha apewe anachokipenda. Kwa sababu gani? Harmonize ana enjoy maisha yake. Nyie muone Harmonize sasa hivi anaishi maisha fulani hivi kama ile, au sio bana? Yaani kama jiga hivi. Au sio bana? Muda wote ametulia nini? Anamwangalia mtu na nusu, mchezo nini? Kila kitu kiko sawa. Simu moja kwa mama Kizimkazi anamwambia shida nini? Wewe vipi wewe? Apigi simu benki, apigi simu wapi? Tunapiga simu Ikulu. Mama umeamkaje? Salama. Uko safi safi. Tumekusalimia tu mama mtu. Kazi iendelee. Kazi iendelee, maisha yaendelee. Kwa hiyo wao wanaongea sijui anaonga sijui kufanyaje, sasa wao waonge. Ndio maana wapendwi. Ndio maana unakuta siku mbili siku tatu pendwi. Hamna kitu. Mwanamke lazima umtunze bana. Wewe vipi bana mwanamke wewe kwa kutwa anakula. Wewe mwanamke kwa siku anakula kutwa. Mwanamke atakiwa kwa siku ale mara 4 mara 5. Mwanamke swale vyakula vyenu sijui wali sijui ugali, ale vyakula vya mwanamke. Nikizungumzia mwanamke na nusu unaelewa? Yaani Posho Queen umlishe ugali. Wewe umekuwa chizi nini?
Okay, meneja Ally Kamwe
Posho Queen anakula wali, unajua wali anakula Posho Queen?
wali maharage
Kilo moja unajua bei gani huo mchele?
umeshuka bei sasa hivi.
Sio mchele wenu wa kuvimbila vimbila kitumbo bwi mkula wali na maharage maji ya mia huo mchele.
Au biliani.
Kuna mchele anaokula Posho Queen, huo mchele kilo moja zaidi ya 20,000 huo. Kilo hii ndio anakula mawaziri hivi, mabunge wa bunge, sijui nini sijui.
Mandi.
Michele fulani amazing. Ule wali ukila sio tumbo limevimba hivi, unajisikia umeshiba na una njaa. Umeelewa? Sio vyakula vyenu umekula usiku tumbo limekaa kama chapati hivi, asubuhi unaamka tumbo liko upande. No, Posho Queen hali vyakula hivyo. Ndio maana nimekuambia mtu na nusu. Kwa hiyo lazima afunguliwe kitu kama kile. Na ndo ndoto yake Posho Queen kila siku, kwa sababu Posho Queen anapenda mambo ya urembo urembo. You know what I'm saying, my friend? Kwa kama anapenda mambo urembo urembo, alipofika pale kwa Genius, mama unataka nini urembo? Basi mimi ili nikitaka kufungua gym na vitu vingine, sasa upande mmoja utakuwa gym, upande mmoja mama mtu utakuwa na mambo yako, kwa sababu watu wakija gym watakuja na hapo kutengeneza tengeneza mambo Urembo urembo. Unajua zile fresh tu. Kwanza mimi naona bado hajampa chochote.
Bado.
Posho Queen mtu bana. Namba ile, yani Posho Queen kwanza atakiwa apewe V8.
Amkabidhi basi ule mjengo wote.
Ufanyaje?
Amkabidhi mjengo wote.
Mwanamke asomeshwa. Mwanamke asomeshwi.
Sasa bado hajafanywa kitu.
Mwanamke anamtunza tu. Mwanamke amsomeshwi, unamtunza tu. Ukimsomesha wewe. Wewe kajalawana kajala tu yuko wapi? Ndio liko ndoto yetu lakini kapepea. Yule tunampa kila kitu ili mwisho wa siku hata mambo akiwa mengi anachukua chake na watu wanaendelea maisha. Sawa bana. Na nitamwambia, nitampigia simu tajiri. Nitamwambia kwa kukomesha yani kwa kukomesha ujinga hapa mjini, lete V8 macho ya panzi. Namba E. Kama yule anatembelea zoo yule, anapelekwa shule yule tembo mweusi, kuna tembo mmoja mweusi anatembelewa zoo, anaenda naye school. Yule tembo, unajua tembo wa zoo yule kanunuliwa zoo ujue yule.
Kwa mbele kama ka
Kuna tembo mmoja jeusi, dude moja jeusi.
naijua.
Nalipataga lile. Lina macho ya panzi hivi kama lina zomzombi. Unajua zile? Lile sasa lile pale la nani? La zoo. Sasa Posho Queen tunamchukulia kama lile jeupe, kwa sababu Posho Queen si mtu na nusu. Anapenda urembo rembo, tunampa kitu maziwa maziwa au jeupe. Namba A, na kule nyuma na kule mbele tunaandika Posho Queen.
Wana.
Posho Queen 1 ndio, au Posho Queen 2 tunaweza tukamchukua hata Range. Yaani Posho Queen 1 V8 macho ya panzi kama ya marais na wabunge, afu nini Posho 2 tunamchukulia Range au tunamchukua BM kufunuka funuka. Ila akifika pale sehemu yoyote hata ile anafunua funua hivi anaonekana kidogo anapunga upepo, kwa sababu huwezi kukaa kwenye gari hata Mungu akuone.